Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA imetangaza bei ya kikomo za bidhaa za mafuta hapa nchini, ambako bei za rejareja na jumla za mafuta ya petroli, dizeli na mafuta ya taa yaliyopelekea kupita bandari ya Dar es Salaam zimebadilika ikilingana na toleo lililopita la Februari 2, ambako kwa mwezi Machi bei za rejareja za petroli, dizeli zimeongezeka kwa shilingi 60 kwa lita, sawa na asilimia 2.42 na shilingi 65 kwa lita, sawa na asilimia 2.77. Mafuta ya taa imepungua kwa asilimia 83 kwa lita, sawa na asilimia 3.63. EWURA imesema kuwa bei hizi zisingeweza kuwa juu zaidi kama serikali isingechukua hatua ya kuahirisha tozo ya shilingi 100 kwa lita kwenye bidhaa za mafuta ya petroli, dizeli na mafuta ya taa. Nanukuu, kwa Machi 2020-2022 bei za jumla na rejareja kwa mikoa ya kaskazini kwa maana ya Tanga, Kilimanjaro, Arusha na Manyara imeongezeka ikilinganishwa na bei zilizotolewa Februari 2. Kwa Machi, bei za rejareja za petroli na dizeli zimeongezeka kwa shilingi 165 kwa lita, sawa na asilimia 6.88 na shilingi 207 kwa lita, sawa na asilimia 9.09. Imeelezwa kuwa mabadiliko haya ya bei yamechangiwa na kubadilika kwa bei za mafuta katika soko la dunia, gharama za usafirishaji na thamani ya shilingi ukilinganishwa na dola za Kimarekani. Mimi naitwa Kiawike GR, mtu pekee ambaye nakupa notification na habari mbalimbali kutoka hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania.